Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani zikiwemo tetesi za usajili, makala, uchambuzi kutoka kwa nguli mbalimbali hapa nchini. Cha kufanya ili kuzipata kwa usahihi, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili upate taarifa pindi tu tunapokuwekea video zetu hapa. Sambamba na haya, usisahau kutuandikia maoni yako katika chaneli yako pendwa hii ili tufanye kazi nzuri bora kila iitwapo leo. Taarifa ikufikie mtazamaji ni kwamba kwa siku za hivi karibuni ikiwemo jana, kumezuka taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya kuibuliwa na Haji Sunday Manara kwenda kwa mchambuzi wa kituo cha Magic FM pamoja na Channel 10 nikimaanisha Juma Ayo, kwa kile kinachodaiwa kuchafua brandi ya Yanga pamoja na viongozi kwa kile kinachodaiwa alikosa msaada kutoka kwa Engineer Hersi Ali Saidi, jambo liloibua wadau mbalimbali kuja kuzungumzia ishu hiyo na kuona kwamba ni aina fulani ya udhalilishaji kabla ya Juma Ayo kuja kutolea ufafanuzi asubuhi ya leo. Na kusi basi tuzidi kukaa hapa ili tuendelee kupeana taarifa hii pindi tu ambazo nimeamua kukusogezea hapa. Haji Sunday Manara vs Juma Ayo. Ishu hiyo ilianza baada ya Juma Ayo kutangaza kwa siku ya jana kwamba amejivua katika kile kinyang'anyiro au ametupa taulo ya kile kinyang'anyiro cha kumfanisha mchezaji wa Young Africans mwamba kutoka Burkina Faso Stephane Aziz Ki, performance yake ukilinganisha na mchezaji wa timu ya Simba Clatous Chota Chama, ambayo kwa kipindi cha nyuma watu mbalimbali walijaribu kuwalinganisha, lakini Aziz Ki kwa siku za hivi karibuni kiwango chake kimeonekana kudorora, hasa kwenye mechi aliyocheza dhidi ya Ihefu ambapo aliingizwa. Haji Sunday Manara alianza kuandika hivi: huwa siwaonei tena, huwa siwaonei hata kidogo, na tusipowaambia ukweli futuboli yetu inaangamia. Imagine, huyu naye ni moja ya wachambuzi wetu serious kabisa, naye huyu ni mchambuzi ndugu zangu. Hili ni kundi la wachambuzi linaoharibia sana kina Edo Kumwembe na wenzie wote waonekane watu wa hovyo. Ramadhani Mbwaduke, George Ambangile na Shaffih Dauda, hebu kaeni na wenzenu mwape somo kidogo. Mnaupeleka wapi mpira? Unataka zisijadiliwe rafu mbaya za jana dhidi yake kwa sababu yeye ameongoza kucheza faulo? Tupe statistiki za hizo rafu, ana kadi ngapi za kuwazidi hao wengine? Au ulikuwa na ajenda ya kuwakwepesha dhuluma ya kunyimwa penati jana, akimaanisha siku ya juzi ambapo Khalid Aucho alionekana kama amechezewa faulo ndani ya box, lakini mwamuzi kama ilivyo kwa wanadamu wengine anavyoona hakuona tukio lile. Sasa halafu kutwa kumtafuta Hersi, kumpiga mizinga, mkinyimwa tu mnakuja mitandaoni kuwaponda wachezaji wa uongo, eti uongo. Mchambuzi gani usijue tofauti kati ya rough na tough game? Mara shangazi ni mgonjwa, utazani rais wetu ni daktari vile. Kidogo tu utasikia bibi yangu kafa kijijini. Kwa hiyo Hersi ndio mchimba kaburi. Sometimes watu wetu wana majukumu ya kifamilia, mwe mnaelewa basi, sio mkinyimwa hizo ndio ndui zenu tu mpo faster insta. Mara Aucho ni mcheza rafu eti o Aziz Ki hamna kitu. Wakiendelea tena niwaambie niwaletee screenshot za mizinga yote na watu wajue chanzo cha hizi makala za kipashkuna. Na ukute jamaa anajikuta Millard Ayo, kumbe Juma Ayo na makala zake zenye ushawishi kutoka tumboni badala ya kichwani. Alimaliza hivyo Haji Sunday Manara kwa mwamba huyu hapa wa kituo cha Channel 10 pamoja na Magic FM, ambapo alikuwa akijaribu kuzungumzia kile alichokiita kwamba ni baada ya kukosa fedha basi akaamua kuja na staili nyingine ya kudhalilisha klabu ya Yanga. Wadau mbalimbali wamezungumzia hili ikiwemo Sospeter Ilagila kumradhi, ambapo yeye amesema kama Hersi alivujisha meseji ambazo Juma Ayo alimtumia ni utoto, lakini kama Hersi na kama Juma Ayo aliomba fedha kwa Hersi akanyimwa na akaja kuamua kutumia ajenda hiyo mitandaoni ni utoto zaidi. Lakini Haji Sunday Manara yeye ni chao kwa kuwa anamikula huku na huku na hataki kuona mwingine akifaidi kile ambacho wenzake basi wanakipata. Lakini Juma Ayo yeye hajatuandikia mambo mengi katika mitandao ya kijamii wala kujibu kiundani shutuma hizi. Alichokiandika ni kwamba nipo imara zaidi. Ndizo tu kauli ambayo ameposti asubuhi ya leo dakika 32 zilizopita, ameandika yupo imara zaidi. Juma Ayo Haji Sunday Manara. Manara amejaribu kufanya kama kumdhalilisha. Kama ni kweli, kwa mtazamo wangu si vizuri kuposti matatizo ya watu, lakini mimi sifahamu muungwana ni nani hapa. Tuendelee kukaa hapa ili tuzidi kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.